Na leo nakuletea sehemu ya pili ya mafunzo ya kujilinda. Katika video hii nitafundisha movement za aina tatu. Movement ya kwanza ni slide forward, movement ya pili ni turn back na movement ya tatu ni hip shift turn. Sasa unatembeaje? Kaa hapo hapo, twende pamoja. Kile nitakachokifanya na wewe naomba uzingatie ufanye. Utaanza katika mkao wa combat basic stance au basic stance au steady stance. After that, baada ya hapo utaingia katika mkao wa combat stance au fighting stance. Unatembeaje? Utaanza hapa, slide forward, slide forward, turn back, slide forward, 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 slide forward, slide forward, turn back. Oh, ni movement mbili nimeenda kwa. Ya kwanza ni slide forward na movement ya pili ni turn back. Turn back ni movement au ni mwendo wa ni kitendo cha kugeuza mguu. Mguu upo katika stance, unahamisha kidogo hapa, una turn. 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 Hii ndio turn back. Sasa tunakwenda katika kitendo cha tatu ambacho ni hip shift turn. Hip shift turn. Nipo hapa. Nakabiliana na adui wa mbele huko, lakini nyuma yangu pia kuna adui. Kwa lazima unapopigana uwe unawaza, unamwona adui wa mbele, lakini masikio yako yote na akili yako ina concentrate na inafikiria adui ambaye yupo nyuma yako. Kuna mambo mengi kujifunza, tutajifunza baadaye, lakini lazima nitoe angalau kwa introduction katika somo hili. Kwa upo katika hapa kwenye combat stance, unafanyaje hip shift turn? Hapa hapa utageuka fast hip shift turn. Hip shift turn. Turn to fast. Hip shift turn. Hip shift turn. Hip shift turn. Hip shift turn. Tena kwa ubavu. Nipo hapa. Stance yako hakikisha iwe vizuri. Ushajifunza mwanzo. Hip shift turn. Hip shift turn. Hip shift turn. Hip shift turn. Hip shift turn.